Primary school ilikuwa detected, nikaletwa Kenyatta hizo 90s.
Wakati anajitosa kwenye shughuli zake za kawaida kwenye mtaa wa Kariobangi South, hutojua kwamba safari yake Joshua imekuwa ya kusikitisha. Tangu alipokuwa shuleni alipata maradhi ya fistula na asijue ni wapi kwa kupata matibabu, mja akagaagaa.
Nikiwa class 5 I had a blockage. I could not pass urine.
Hadi alipoelekezwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ndiposa akapata afueni angaa ya kutoa mkojo kwa kutumia mashine. Na kwa sababu maisha yake hayakukomea kwenye ugonjwa, akaoa.
I met my wife with the catheter. I told her everything. Okay, reactions unajua lazima astuke. Because hajaiona kitu kama hiyo, hajaisikia kitu kama hiyo. But later on, mtu akikupenda ashakupenda.
They come to bed, they bed wet, they wear diapers, they're coming to sleep with a catheter because that pipe or catheter is a temporary diversion which of necessity we fashion to divert that urine, because you see they have to, urine is a waste product that of necessity it must come out. Because sometimes
Baada ya muda, Joshua akapata fursa ya kufanyiwa upasuaji. Tulipata fursa ya kuandamana na daktari wake Willy Otele kwenye meza ya upasuaji. Kipindi hiki aliyekuwa akifanyiwa upasuaji ni mwanamume mwenye umri wa miaka 45 kutoka Homa Bay.
we are operating basically at two sites. The primary site, which is in the genital area, it has a fistula. So this fistula, we need to close it, and it's a big fistula. So we have prepared that site for grafting because of the size of the fistula. By grafting, I mean borrowing tissue from another site. From the same body of the patient, I'll borrow some tissue, human tissue, to use to close that fistula so that it does not recur again.
Ni wazi kwamba kwake Dr. Willy Otele hii si kazi tu, huu ni wito pia. Siku hii alikuwa ameomba fursa ya kupatiwa chumba cha upasuaji angaa kumshughulikia mgonjwa huyu. Kawaida ana siku moja tu kwa wiki kufanya upasuaji.
That's why we are here. We've just borrowed space to be able to carry out this patient. This patient comes from very far away, comes all the way from Homa Bay, and he doesn't walk around, he doesn't have relatives, he doesn't stay around. So we have created this space to carry out this exercise so that the patient is not inconvenienced.
Tangu mwaka kuanza, hospitali ya Kenyatta imefanya takriban upasuaji 150 kwa wagonjwa wa fistula na bado kuna wale wanaosubiri.
Cause of fistula formation in the genitalia is a common operation known as circumcision. They may develop a fistula as a side effect so that urine is leaking. There are some infections like gonorrhea, chlamydia, and others unclassified, which can lead to fistulation. The other cause is trauma, road traffic accident, fracture of the pelvis, the fragment of the pelvis, pelvic bone which is broken, can cut through the urethra and lead to leakage of urine to the outside. Or it can be caused by trauma from these boda boda riders when the parts of the genitalia are squeezed between the bones of the pelvis and the hard surfaces of the boda boda cycle, either bicycle or motorcycle.
Nickname Mark Willy ya Dr. Otele.
Hutojua afueni anayopata mgonjwa wa fistula hadi pale unapokutana na Joshua na mwanawe aliyempa jina la Willy kama njia yake ya kumshukuru daktari wake kwa kumpa fursa ya kuweza kupata mtoto baada ya kumfanyia upasuaji. Kama hukujua, sasa umefahamishwa ya kwamba nasuri au fistula ni maradhi ambayo yanaweza kumpata mtu yeyote yule, mwanaume au mwanamke, na kwamba kuna tiba. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.